Namtaka. Unaweza kunikimbia? Huwezi kunikimbia. Kushoto nipo, kulia nipo, kusini nipo. Ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa najiona nipo makaburini, makaburini,
Eh? Eh?
tena nikajiona nipo baharini,
Eh?
alafu tena nikajiona kama niko angani.
Alafu kajiona huko angani. Sehemu ngapi? Eh?
Tatu, ndio,
Sehemu tatu. Baharini,
makaburini na angani.
makaburini na angani. Wanataka utawale maeneo matatu.
Ndio.
Okay. Sawa. Wewe uko tayari kuyatawala hayo maeneo?
Hamna.
Uko tayari kufanya kazi zao?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au mimi nikuache uendelee kufanya kazi zao?
Hamna.
Hamna eh? Walikwambia ili utawale hayo maeneo inabidi utoe nini? Niambie kwa mkweli, usiogope. Unasikia mwanangu? Walikwambia inabidi utoe nini?
Waliniambia nimtoe mama yangu na ndio.
Umtoe kafara. Alitakiwa afe lini?
Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 12 huu.
Tarehe 29 mwezi wa 12.
Ndio.
Ndiye alitakiwa afe. Tarehe 29 mwezi wa 12 alitakiwa umtoe kafara afe.
Ndio. Ndio.
Ehe, umeweka nini na nini mle ndani? Walikwambia uweke nini na nini? Ulichoweka, ulichokitega
Kwanza waliniambia mle ndani niweke giza.
mle ndani uweke giza. Njooni hapa wote niwasaidie, mnachelewa eh? Shauri yenu. Haya, simameni hapo. Okay. Kwa hiyo walikwambia uweke
Giza.
ehe.
Mbili, wakaniambia niwaweke uzito wasiwe naomba
Ehe, kingine mwanangu.
na akili, funge na akili zao.
Funga akili zao. Ehe.
Na kingine wakaniambia hivi nichukue fedha zao, ndio, ili wasifanikiwe.
Pesa zao. Ehe. Ukawa umechukua kama shilingi ngapi?
Nyingi tu,
Umechukua nyingi.
ndio,
Okay, ehe.
ndio hivyo tu,
Ukawa umechukua nyingi tu. Uliwapelekea wale.
ndio.
Okay. Ukiwa mle huwa unajigeuza nini?
Kuna muda huwa najigeuza nyoka na muda mwingine panya.
Kuna wakati unageuka nyoka, wakati mwingine panya.
Ndio,
Ehe. Uko tayari kuamua uko wasaliti mwanangu?
ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Walikukabidhi nini cha kwao ambacho unacho?
Na nguo fulani hivi
Ehe.
ndio niliyopewa,
Inafananaje hiyo nguo?
ni gauni fulani hivi jeupe.
Au ndo hii mwenzangu? Asio yenyewe.
Ndio.
Huwa unalala naye usiku?
Siku hizi hamna.
Okay, ile iko nyumbani. Huwa wanakuambia ujigeuze ulale na nani mle ndani? Kati ya vijana walioko mle ndani. Ukiwa kwenye lile umbo. Usiogope. Unalalaga na nani? Nani? Mtaje jina basi.
Tuma.
Tuma ndo yupi? Unajigeuza unalala naye. Niambie ukweli, usiogope. Mmeweka wapi huyo? Eh? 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 Niambie mwanangu. Yuko wapi? Umemweka wapi? Eh? Umemweka wapi? Umemweka huko chini. Eh? Ili afanye nini? Basi, basi, basi. Na Wapi? Eh?
Chini.
Ulikuwa chini? Chini ya wapi?
Huko.
Ah, ulikuwa huku? Hebu nikuulize. Ulikuwa kule chini? Kalipokuwa kakimwangalia huyo usoni, kanatamani kafanya naye mapenzi. Si ndio? Eh?
Ndio.
Ulikuwa unajisikia kufanya naye mapenzi na huyo eh?
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa mateka.
Ndio.
Umefanya naye mapenzi mara ngapi huyo?
Mara nyingi tu.
Eh?
Mara nyingi.
Umefanya naye mapenzi mara nyingi.
Ndio.
Mama na baba walikuwa hawapo.
Ndio.
Wakiwa wametoka.
Ndio.
Unakuwa uko na yule binti.
Ndio.
Kuisha leo. Walikwambia huyu anataka awe shoga. Eh? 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 Okay. Huyu alitakiwa kuwa shoga wa kiume. Shoga toto. Mwanangu, nimekubariki kuanzia leo. Adui hatakuwa na nguvu juu yako. Umepeleka watu wangapi kule chini? Eh? Eh?
Wengi.
Umepeleka wengi. Wanafika kama wangapi? Eh?
Wengi sana.
Mwapeleka wengi sana. Hebu niambie basi, nisaidie kama wangapi hivi kwa idadi ya haraka haraka.
Hata siwezi kuhesabu, ni wengi.
Wanafika 1000? Eh?
Wanapita.
Wanapita 1000. Lazima wawe wengi kwa sababu kuwa malkia anayetawala anga, bahari na nchi sio mchezo. Naomba Biblia mkabidhi, mkabidhi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, neno lako likae ndani yangu.
Neno lako
Kuanzia leo nimewaasi. Kwa sauti sema nimewaasi.
ni wazi.
Nimewakana wachawi. Kuanzia leo
Leo
neno lako liingie ndani yangu.
kulingana.
Pokea agano, pokea. Pokea roho ya Mungu, pokea, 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 pokea. Jesus.